Uko Wapi Mama, sehemu ya kwanza. Naitwa Ansia, ni mtoto wa tatu katika familia yetu. Nilibahatika kuishi na bibi kiza mama. Sikubahatika kuishi na wazazi wangu. Nilitamani sana nifahamu kisa kilichopelekea mpaka mimi kukaa kwa bibi. Nilipambana kwa mitego ya maswali ya kichokozi kumuuliza bibi, lakini jitihada zangu ziligonga mwamba. Baada ya bibi kuingiza stori zingine, siku zingine kunituma, ili mradi tu asiniambie. Iliniuma sana tena sana kutofahamu ukweli kuhusu wazazi wangu. Nilijihisi mpweke sana. Sikuwa na ndugu niliyekuwa nikimfahamu tofauti na bibi yangu. Toka nimeishi na bibi yangu, hapakuwa na ndugu yoyote alikuja kututembelea au kusikia stori yoyote kuhusu familia yangu. Kwangu ilikuwa ni tofauti. Nakumbuka siku moja nikiwa shuleni na rafiki yangu niliyemzoea. Ni muda saa 4 hivi, mapumziko kabla hajaisha, tukiwa nje tukipiga stori za hapa na pale. Unajua nini Ansia? Sijui, niambie, nilijibu. Jana mamangu kaja, kaniletea bonge la zawadi, zawadi nyingi nyingi tu, ila kuangalia kwenye mfuko niliona kitu nikawa na hamu ya kukiangalia. Kumbe ilikuwa ni begi jipya. Tukitoka shosti nitaenda kukuonyesha, alisema Rozi akionyesha anatabasamu na furaha usoni. Sikuwa na amani baada ya kusikia hivyo. Nilikosa raha, ila nikaonyesha tabasamu la usoni na si moyoni. Sikuwa na furaha muda huo. Nilijiuliza, mbona mimi bibi yangu hataki kuniambia ukweli, ili nami nipate tabasamu kama alionalo Rozi. Nilijisemea nikielekea darasani baada ya kengele kulia. Twende besti, aliniambia kisha kuamka. Baada ya kutoka shule, kila siku njiani sikuwa na amani. Shule yetu ina desturi ya wazazi kuwafuata watoto wao muda wa kutoka shule kuelekea nyumbani. Kwa upande wangu mimi ilikuwa nadra sana, japo bibi yangu alikuwa akijitahidi kunifuata akiwahi kutoka shambani. Ilikuwa ni agizo la shule kwa usalama wetu wanafunzi, kwani shule tuliokuwa tukisomea ilikuwa mbali na makazi tuliokuwa tukiishi. Nakumbuka ni siku moja hivi mvua kubwa ilinyesha nikiwa njiani kuelekea nyumbani. Hapakuwa na nyumba wala kibanda cha kujikinga na mvua ile. Upepo mkali, radi ziliambatana na mingurumo ya kutisha. Nikaogopa sana, ila sikuwa na namna. Nikatembea katika mvua ile mpaka nyumbani. Nilipofika nikiwa nimeloa chepe chepe na madaftari yangu mkononi, sikuamini kilichokuwa mbele yangu. Bibi! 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 Niliita pasipo mafanikio. Bibi, uko wapi? Mungu, kwa nini umeleta mvua hii? Kwa nini Mungu? Bibi yangu yuko wapi? Nakuomba Mungu, usimchukue kabla hajaniambia ukweli kuhusu wazazi wangu. Mungu, umeshindwa kumsamehe hata kumsaidia nyumba isianguke. Hapana Mungu, bibi yangu yuko wapi? Bibi! Nililaumu na kujikuta na kufuru kwa Mungu. Mvua ilikuwa bado inaendelea kunyesha.
Nikalia sana nikiamini udongo wa nyumba yetu umemwangukia bibi na kupoteza maisha. Radi ilipiga kubwa sana, nikaogopa na kusogea pembeni ya ukuta uliosalia na mvua, nikiwa naita, bibi, uko wapi bibi? Bibi, tokeza angalau nikuone bibi yangu. Bibi! Jitihada ya sauti yangu iligonga mwamba. Nikaanza kutoa mabati na udongo ili kutazama ndani, lakini sikuona chochote. Moyo ulizidi kunidunda kwa kasi sana. Niliita kwa sauti, bibi! Ama kweli siku ya kufanyani mitoto huteleza. Sauti yangu haikufika mbali. Mvua nayo iliongezeka kunyesha. Safari hii ilinyesha mvua ya barafu. Nikiwa nalia, machozi yangu yakichanganyikana na maji ya mvua hiyo. Kwa haraka haraka ukitazama huwezi kutofautisha mvua na machozi. Sikukata tamaa, japo barafu hizo zilikuwa zinaniumiza. Nikaokota kipande cha bati angalau kujistiri na barafu hizo, ila juhudi zangu ziligonga mwamba baada ya upepo mkali kupeperusha kibati hicho na kutoka mkononi mwangu. Nikahisi maumivu kutazama damu ilikotoka mkononi. Nikagundua bati nilokuwa nimeshika kwa lengo la kujistiri na barafu hizo lilinikata. Nikalia kwa uchungu, bibi! Itika bibi kama uko humu. Itika bibi yangu, usinyamaze. Uko wapi bibi? Bibi! Tumefikia mwisho kwa simulizi yetu itwayo Uko Wapi Mama. Je, bibi yangu alifariki? Na kama alifariki, nani ataniambia ukweli? Usikose kufuatilia episode inayofuata. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni kwa elimu.